Sishakataza kuniita.
Kama silako mama toka nje.
Mbona mwanamke unielewi wewe? Kama mtu hataki hilo jina using'ang'anie kulimuita.
Ehe. Kulikoni vidudu vimate uchungu leo vimejaa kibao, yaani machupa si machupa, dampo si dampo, kilabu si kilabu, kulikoni kwenye nyumba yangu?
Sikiza mke wangu nikwambie. Nasiona zile chupa. Kuna mama tunamwekea anauza juisi.
Taratibu. Sizungumzie chupa za juisi. Zungumzia hivi vimate uchungu. Wewe unielewi? Yaani kuna siku chicho nyumba yangu ishakuwa dampo. Kwani kulikoni jamani, mbona mwanaume hujielewi hata usafi unashindwa?
Mke wangu, mjomba huyo.
Mjomba?
Piga mstari.
Kwa hiyo ina maana amerudi tena.
Piga mstari.
Kwa hiyo ulivyokaa ukatafakari na ndugu zako, nyumba yako kufugia wahalifu. Alolifanya kwa limeisha kwa msa kurudi afanya lingine. Nyinyi mnamchokoroa familia yako msiojielewa nyinyi.
Sikiza mke wangu nikwambie. Mbona zichupa? Na mjomba nishamwambia. Mara nyingi sana namwambia. Mambo haya mimi sitaki. Nishamwambia sana, nishamuonya sana. Lakini si unajua hata mjomba wangu asikii.
Hizo mara nyingi wewe unaongea kwa mdomo. Nataka sasa niseme kwa vitendo. Wewe unamuogopa yule? Si unamchekea chekea kisa mtu dada yako. Hapa kwangu umwambie hiki si kilabu, hapa sio sema kuuzia gongo. Sitaki nyumbani kwangu ekaeka matakataka kama hivi.
Sasa mke wangu nakuelewa. Sasa
Nini?
Wewe basi tukaoge wote.
Ukaogelea na?
Si mke wangu tukaoge wote.
Mume wa nyoko. Yaani kesi ya jana hujaimaliza. Leo kuna kucha kwa mjomba wako ukaoge na we. Mimi nina nongo au mimi ninakuhusu mgongoni kwangu? Kuhusu nini?
Sio maneno kuniambia lakini mke wangu.
Unataka maneno yapi?
Mimi kumbuka mimi mumeo. Sasa unaniambia maneno kama hayo makali.
Mume wa nyoko kwenda huko. Wewe uniache.
Mke wangu. Tukaoge wote.
Nitakumwagia maji unikome.
Yote haya ni mjomba. Sawa. Mke wangu. Nakuja.
Kwa hiyo mwanangu, lazima mwanangu tuwe tunawaso mwanangu, mazingira pale mimi sasa hivi siyataki hali yao.
Kweli kabisa.
Sometimes tunaweza tukaingia pabaya pasipo kujua wenyewe tunajipeleka pabaya.
Kweli kabisa.
Kwa mimi sasa hivi ninavyosimamisha mwanangu, hata kama sometimes kama winga unajua. Da, maisha badi ndio unajua. Ila juzi kati hapa mwanangu ndipo kwa jumba la kifahari, unajua?
Jumba hapo kati hapa.
Mwanangu tunarudisha moja moja nini ile ta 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 ta. Kuna mtoto mmoja simjui, si mgeni yule mwanangu. Sikalukia mwanangu. Nikaona da, nikafikiria mwanangu tuchinjane tufanyaje, lakini nikafikiria narudi kule kule nilipotoka.
Sio vizuri.
Umeona?
Ndio.
Kwa mwanangu mimi nilichokifanya mwanangu nikabidi nichukue kazi, nikachukua kila kitu pale, afu mwanangu nikazama, afu yule nikatembea baharini. Tumekimbizana mwanangu, mtoto kanitolea uchinjo na kwambia tumekimbizana mwanangu pale ile ndio timu timu, unajua? Bwana wewe, wewe. Njoo. Acha maombea huyo. Njoo wewe.
Hapo.
Aile
Mangu wa faida.
Basi usamehe sasa kinda hapo chini.
Mwanangu ukionekana kama mtu hivi mwanangu. Kumbe kinyamsisi fulani ni ile. Unajua mazingira gani unajua? Kwa mtoto. Mtoto anachonga chonga sana umbea hapa. Basi au mazingira yake juzi kati sika tukuta pale mtaani na kai. Ndara watu finye dongo au sie. Mtoto kama katoka huko akakaa na hapo na nini naye afanya yabunye. Jua mazingira pale sio. Sasa mimi nataka nimuone kama wewe hapa mwana au mwanaidi. Wewe utuone mwana au mwanaidi. Sawa. Piga chombo cha.
Mimi mwenzenu
unaenda kitambo. Au sio eh? Piga sasa tukuone kama kweli wewe mwanetu. Kubalia vipi huyu? Shapa gani? Ndio unajiseti hapo sio? Yeye upige vyombo.
Yaani hivi mimi nilikuwa napiga hivi. Nilikuwa na wanangu. Kipindi hiko yani kitambo sana. Kwa napiga hivi vitu. Sina cha sasa hivi tu baada ya umri kusogea sogea.
Piga Piga sasa mdomo mwingi.
Kipindi hiko na kina Bobu. Tulikuwa tunaweka kwenye pilau, yani tunafanya hii ndio iliki.
Sawa, kama unafanya ilika fanya nini, piga mistari tukuone. Ah, kweli mwanangu, naona ile nini wewe?
Oya. Kama Konde Boy.
Ah, haya piga.
Unajua labda ile nimesinzi au vipi? Sema kama sipendelei hivi vitu kutokana na umri nimeacha kitambo sana.
Vipi tena?
Inatosha sasa hiyo.
Ah, barida au sio?
Kama fresh au?
Mko naenda hivi au hivi?
Ndio hivi niko naenda hivi.
Mapepe tayari, umeona? Sema barida mwanetu kavipe jichenge, usio?
Ema fresh wana wako si amani.
Eh, hapo tushakuwa na mwana, soma na Idi. Hapo tushakuwa na mwana.
Hapo unyama au sio? Kila kitu kinaendelea. Baridi. Anangu wa 200 kama kofia nimevaa vibaya.
Ah, nimeshapagawa.
Kwa hapo ndo umevaa fresh au si?
Yaani hapa ndio ile kama mbele.
Sasa navuka maji au vipi? Mbona mimi simuelewi bali. Wewe acha mapepe mdogo wetu.
Tayari yule ndugu.
Wewe na kutini wewe na bafeto. Sema nini? Tuacha nayo mtoto ule mshamba ule. Sema leo mimi nimempatia leo. Umeona? Eh, sasa leo huyu kama anachamba umbea leo ndo atazunguka huko kila sehemu atakuwa anachamba chamba umbea. Unajua maskari. Kama hivyo mwanangu.
We shemeji. Haya, kuliko ya mambo umeanza lini? Aka ajabu hii.
Shemeji.
Unanisimamisha unataka nini?
Lete kwanza, lete kwanza. Shemeji, hebu jitizame. Yaani simu ya mitalo cheki. Nguo chafu chafu. Mpaka kuja umelimwaga. Ah, kweli kiboko.
Shemeji, hakunaga muda wa pombe. Muda wote. Shemeji, tusingiliane.
Sikuingilii, lakini kwa afya yako shemeji.
Afya gani unazungumza shemeji? Afya gani? Hivi afya unajua afya wewe?
Shemeji, mujitayirisha. Shika baba kushonga kocho.
Sikia shemeji, unanichelewesha. Nimekunywa kwa pesa zangu. Shemeji, nikufuata. Nipata 200.
Hebu sikia nikwambie, mimi nakwambia kwa afya yako. Sawa? Sitaki pesa yako wala sijipendekeze kwa chochote kile. Hebu angalia jua linavyowaka. Pia kutufia wewe.
Afu ule kijana ni mdogo wewe.
Shemeji, hakunaga muda wa kunywa pombe. Muda wote wakati wote tunakunywa pombe.
Ebete kwa. Twende nyumbani basi.
Kwani wakati nenda kilabuni ulinipeleka? Naenda mselege yangu. Hapo je bado. Alafu tiba tiba tetema. Oh mama tetema. Tiba tetema. Wewe una wala una nyuma, sio mashariki wa magharibi. Upo upo tu.
Sawa, mimi sieleweki, sina mbele sina nyuma, nipo kama kibuyu sawa. Lakini mimi nakwambia kutokana na afya yako na maslahi ya maisha yako wewe, mali mbichi.
Unanichelewesha tu.
Ila shem, bado kijana mdogo sana. Na haya mapombe utakuja kuharibikiwa.
Shemeji.
Kama nilichokuelekeza vile vile, usibadilishe chochote. Ehe. Yaani sasa hivi nakuja, nisubirie hapo hapo. Hapo hapo nisubirie. Muda sio mrefu nakuja. Wala usijali.
Chuse. Chuse. Chuse, vipi tena ndugu yangu eh? Unakuja kwa kushangilia vipi? Umekula bingo leo?
Where you come from? Huh? What do you say?
Toba. Is it? Wewe Kiingereza wapi na wapi ndugu yangu? Eh? Kiingereza wewe na wapi na wapi? Eh? Mimi na wewe tuko mtaani tunahangaika hapa, mimi na wewe hapa, mimi na wewe, mimi na wewe basi. Kiingereza wapi na wapi?
Norway, Pakistan, Afghanistan, visima vya mafuta, eh? Mandazi, chai, nawahi kunywa chai morning, morning time morning.
Ndugu yangu, nilikwambia huu umbea wako eh? Umekuponza eh? Huko ulipotoka huko kuna mambo haya mawili, aidha umekupiga kipapai au wamekuonyesha anjes anjes eh? Vipi ndugu yangu eh? Si juice ambaye namjua wewe, yaani mimi ninakujua ni tofauti kabisa, viatu mikononi eh? Umefunga si nini eh? Wapi na wapi ndugu yangu?
Ngoja kidogo. Halo? Ah, huyo ni mtoto mdogo Mo, piga vibao, piga vibao, msumbufu sana huyo kwenye biashara. Anafanya sisi hatuna akili. Piga vibao. Acha upumbavu siku nyingine. Chezea sisi mado. Ah. Fuata maelekezo yangu mimi. Yes.
Yes, Commissioner. Sasa hivi nafika, sasa hivi nafika. Nipo kwenye kikao hapa na Bill Gates. Tuko USA. Tunasubiri kuangalia mpira. Yes, South Africa, Stars, na Colombia. Yes. Over. Ngena tajiri, piga simu.
Sasa kimekulamba. Ndugu yangu kimekulamba. Alafu sikiliza nikwambie, hebu huku unaelekea wapi?
Unanichelewesha, unanichelewesha.
Eh? Kwanza huku Masantula, wewe kwa wewe ni nguvu kazi. Eh? Wapi na wapi?
Wakulima wanang'olea mpunga shambani Morogoro, unanichelewesha, unanichelewesha.
Chuse.
Chelewesha, naenda kuvuna maharage.
Sikiliza nikwambie, huko unapokwenda huku utakutana na wauni. Na kukutana na wauni hawacheleweshi. Sawa? Watakulamba. Watakulamba. Fanya turudi nyumbani.
Unazungumzia miradi, mimi nina miradi mingi, nina mradi Chole Samvula, nina mradi Ruvu kwa Mzee Zimu, Mbagala, Kisemvule.
Huko naenda unapotea kabisa twende.
Wacha upumbavu wewe. Wewe unanijua mimi mpaka unataka kunishika, unishika hela.
Chuse. Nashika hela vipi wakati wa ndugu yangu?
Unishika hela.
Mimi siwezi kukuacha ndugu yangu, wanaweza wakakufanya kitu kibaya huko. Huko kutana na wauni wakakukwinja. Eh?
Acha ujinga bwana, mimi nawahi Handeni kuvuna mahindi sasa hivi.
Chuse.
Mniache bwana.
Sikiliza kwanza, nisikilize. Sikiliza. Sikiliza ndugu yangu. Unaweza kukutana na wauni. Umeelewa? Twende huku kwa sababu kusio nyumbani kwenu. Sio umeelewa?
Mimi jeshi. Naweza nikampigia Kamanda Silo hapa kaongea naye. Eh? Unanitishia mimi, unataka kunigusa?
Chuse, twende nyumbani. Twende kweli, twende nyumbani.
Niache bwana.
Twende nyumbani bwana, twende nyumbani. Twende nyumbani. Chuse, twende nyumbani bwana. Twende.
Niache bwana mani.
Twende.
Ah. Eh. Huko kuangalia mbele huko huko kuja nyuma kuchukulia hapa upo.
Karibu bwana.
Sasa kuondoka mwenyewe. Kumbe upo ndugu yangu.
Ah, safi.
Safi kwema.
Kwema kwema.
Eh, safi. Niambie.
Ah, safi safi.
Ya, wewe kajua umetoka maana wewe upo hujatoka mishi.
Mimi sijatoka rafiki yangu. Si unajua tena mambo yenyewe.
Mm.
Eh.
Ah, si bwana mimi niko lesi ndo hata kukaa sky bwana, kuna kitu nakikimbilia nakifikia.
Nilikaja hapo hata kidogo.
Hamna bwana, yaani na haraka sana, niko lesi sana pale nikipata iko kitu. Kama nitafanikiwa hapo nitatulia, lakini hivyo la. Unaona nimezunguka sehemu nyingi huko, kote huko nimefeli, nikasema hapana, ngoja nikimbie kwa ndugu yangu pale kwa kifuu cha nazi. Ya kifupi bwana, mimi mama yangu anaumwa sana. Ya mamangu anaumwa na si unajua mamangu mimi hayuko hapa mjini, yupo kijijini. Na kwa sababu wao wanaagiza tu, wanatoa maelekezo kwamba mtu anaumwa sana, wajui mimi na hali gani huko. Na mimi kwa kuwa simuoni mamangu, sijui kama kweli wanavyoniambia ndivyo ilivyo, ila lakini mamangu anaumwa kulingana na maelezo yao. Sasa hapa nimezunguka sehemu nyingi kutafuta nipate kile ninachokihangaikia, lakini nimefeli. Ndio maana nikasema ngoja niende kwa ndugu yangu pale kifuu cha nazi. Nikikosa nitakuwa nimefeli. Kipengele hapa ni 30,000. Mamangu anatakiwa dawa anunuliwe kula. Sasa 30,000 ndo shida. Ndio maana nikasema nije kwako ndugu yangu uweze kuniazima 30,000 ili niweze kuwatumia basi mamangu apate dawa. Ndugu yangu nisaidie.
Sawa ndugu yangu bwana, nimekusikia. Kwanza kabisa pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Pili, mke wangu amerudi.
Shemeji karudi.
Eh, amerudi.
Lini?
Ameingia jana usiku.
Ah. Safi.
Na kuja kuangalia familia ishafanya nini? Ishaongezeka. Ila kama ningekuwa nacho hiyo 30,000
Ah, kifue. Wewe msikilize bwana. Yule mamangu mimi ni kama mama yako wewe. Uchungu uliopata mimi naona unapata vile vile. Unajua mimi mpaka kuzunguka kote kule kaja kwako wewe, ndio maana nilivyokuambia. Nikikosa kwako wewe mimi nimefeli. Kama nimefeli mimi mamangu basi hebu nisaidie bwana. Mimi najua wewe huwezi kukosa akiba ndani. Nisaidie ndugu yangu basi mimi nitumie mamangu niokoe uhai wake.
Mo, yani ningekuwa nacho mimi ningekupa hata sasa hivi ningekupa. Mamako wewe ni mamangu mimi.
Kifupi Chanazi, hebu nisikilize ndugu yangu. Ujue mimi mpaka nimezunguka kote huko nimekuja kwako wewe. Yaani kote huko nimeshindwa, lakini nikasema kwamba kwa kifuu cha nazi kama nitakosa ndio nimefeli kabisa. Mamangu basi anakwenda kuangamia.
Hebu bwana, hebu msaidie bwana. Wewe bwana ni jiko kubwa na alikosi ukoko bwana. Msaidie bwana zaidi bwana. Mimi nisaidie, mimi nikapambania ya mama, mimi nitakurudishia lako bwana. Jitahidi bwana. Zaidi wewe uweze kukosa akiba ndani. Mbona nisaidie kitu cha nazi.
Kusikia na nakuelewa. Maana ndani nina kijikiba changu ambacho nakitegemea sana sana. Hicho ndio naenda kukitoa. Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa sijajua nitapata lini msingi wangu.
Ah, kurudi lazima kitarudi ndugu yangu. Yaani nitakirudi tena kama kwa sababu leo vinipa nikiwatumia na siku ya tatu na mimi nitakurudishia. Nisaidie.
Sawa. Sikia, nenda.
Yuko kuu wewe wala zaidi ukosi ukoko.
Bwana tabu sana.
Eh, kifungu cha nazi.
Tabu sana. Haya. Ya kiba changu hiki. Umeona hiki ni kiba changu ambacho nategemea sana. Iya.
Shukrani ndugu yangu.
30.
Hii nashukuru ndugu yangu. Mimi ndio nitairudisha.
Jitahidi.
Asante sana ndugu yangu.
Jitahidi bwana.
Na usijali.
Ila umpe sana pole mama.
Sawa.
Haya, mwambie mwanafiki yangu Zai anakusalimia sana.
Sawa, usijali.
Sawa.
Mimi nitamwambia.
Karibu.
Nashukuru sana ndugu.
Karibu.
Asante.
Haya.
Shemeji. Sasa hizi?
Safi kwema.
Kwema. Wewe bibi nimemkuta?
Ah, huyu ametoka. Ameenda kimnadani kidogo.
Nilikuwa shida naye, kuna mzigo wangu kuja kuchukua.
Oh, ametoka mara mbele mnadani.
Basi sawa, atarudi baadaye.
Ah.
Haya, kwa hiyo.
Shemeji. Emcho bwana shemeji yangu. Eh? Ah, unajua shemeji, ni kuangalia muonekano wako na jinsi ulivyo. Kwanza kiukweli shemeji yangu umependeza sana.
Asante.
Na kiukweli yani akili yangu, moyo wangu, ai si shemeji umenivutia sana.
Yaani unapogana na mke wangu. Mimi si shemeji yako lakini.
Shemeji, sikize vizuri sawa. Mimi najua ni mke mtu pia sikatai. Lakini shemeji, sisi watu wazima, tunafanya kimya kimya.
Kwa hiyo chukua mimi maharage ya Mbeya au mchele mpya. Mbona sikuelewi? Eh? Sikia nikwambie, nimeridhika na maisha ya mume wangu. Hicho kidogo chake ndio mimi nanawiri, napendeza mpaka ukanitamani. Upo? Kwa hiyo baba wewe, shikilia mikazo. Kama mikazo zile utakuja kupakatwa, utauponza. Eh.
Sasa shemeji, kweli mimi najua shemeji yangu na naelewa kweli wewe shemeji yangu. Lakini shemeji, nimeshindwa kuvumilia. Yaani nimeshindwa moyo wangu kubalance usikupende wewe shemeji yangu. Sisi watu wazima. Lazima yani kwa shemeji nikubalie mimi. Kile utakaza, yani utapata hii.
Mbona kitu na kweli wewe?
Sasa shemeji, unajua ngombe kitu kimoja, sawa? Ile swala mimi nimemaliza. Yaani kila kitu kitakaa sawa. Sio umeelewa vizuri? Kwa shemeji yangu usijali. Usije shemeji, mimi nimemaliza jambo lote ile. Kwa hiyo usiogope shemeji yangu. Niachie mimi nalimaliza.
Baadaye. Kwani vipi?
Unajua mke wangu huyu unamuona hapa, sio ana shida zake na changamoto zake. Umeona bwana? Kwa hiyo shemeji, mimi ndo wangu haipo sawa, si nini na nini ile kabla calm down kama sema wazungu. Au sio unasema tulia, tulizana. Ndio unaona unaongea naye hapa nini? Maswala yake na bwana Zairi. Sio vile mke wangu. Kwa nishamaliza, yaani nishamaliza. Mambo yake ndoa, sio unajua tena leo kila siku mingumi nini anagombana gombana. Lakini hamna chochote mke wangu sijali. Kwa hiyo sasa mke wangu sikiliza. Ufunguo pale pale mwekaga. Pale pale mwekaga, uchukue pale pale upo. Kwa sijali. Ila mambo ya si unajua tena mambo ya ndoa kwa hiyo ndio kwa suluhisha kidogo mke wangu. Kwa sijali. Baadaye mke wangu.
Mambo. Okay basi tena.
Sasa kusikia na mdomo poa.
Hivi cha spidi. Siku zote mimi nakufuatilia, mbona unashindwa kunipa jibu langu? Eh?
Nikupe jibu lipi?
Huyu kama nakuhitaji, mimi bado nakuhitaji. Nina hisia na wewe. Mimi penda.
Ili bado nikusikilize nini labda? Alafu mimi nashangaa na kuita wewe shehe, sijui shehe mara kifo tena. Kwa una ushehe kweli ndani yako humo? Hmm?
Sikiza cha spidi, sawa? Hichi watu wanakuniita mimi shehe. Unajua mimi, eh? Mimi hata mkiongeza mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, ila ndio inaruhusiwa kwenye dini yetu.
Inaruhusiwa lakini sio kwangu. Kwanza wewe unavyojiangalia kwa mtazamo. Unaweza ukaa na mimi, eh? Umbo una tamaa wewe. Si una mke wako wewe? Unanitaka mimi utaweza kunihudumia, eh? Wewe sio hadhi yangu wewe.
Kwani siwezi? Kwa nini siwezi?
Yaani kwanza unavyojiangalia juu mpaka chini kuona yani sio hadhi yangu hata kidogo. Huwezi kunisha hata chai wewe. Eh? Sasa unanitaka kivipi yani? Jishikilie mkaka sawa. Una mke umemwoa mke kule kule. Akinikuta hapa mimi, eh? Umepata mke mzuri ana umbile zuri. Mimi mwembamba wa nini? Eh?
Cha spidi. Ijue nimekupendea nini jamani?
Umenipenda nini kuhusu nini?
Mambo.
Eh, navyo kuhusu nini? Wewe vipi wewe?
Nakupenda mzuri.
Unanipenda? Unanipenda kivipi ukome? Unanipenda tena nakupenda kabisa.
Cha spidi gani unitia simu?
Da kina mke kumbe nikutie swaga.
Eh?
Wewe tena samahani.
Cha spidi. Cha spidi. Wewe nini ya?
Nini ndo nini ya?
Eh? Wewe nini? Uko usifuatilie mambo yako, unafuatilia mambo yangu. Angalia hapo kwambia. Mtoto wa kiume kwa kuambia kama mtoto wa kike bwana. Tukuvishe dira basi. Au tukuvishe kanga kabisa.
Mko na aibu bwana. Wewe mtandao wako uliokuwa nao nyumbani akimkuta yule kamba kaona. Mpaka kiatu kimekatwa mtu mzima ovyo. Umalaya tu uendekeze.
Hata kama kiatu kimekatika haikuhusu, fata ya kwako. Omba chuso mbona kuambia kama mtoto wa kike bwana? Eh? Kuna kwa hivyo kama mtoto wa kike? Unapenda kunifuatilia fuatilia.
Ongeza umalaya utapakwa mafuta mara ya pili bwege.
Hem, tuondoke mjinga fala nini? Hem, tuondoke.
Ondoke na nani? Kwani yote.
Tuondoke bwana.
Mimi naenda huku, kwani kwa naenda huku?
Tuondoke, tuondoke. Tuondoke.
Basi kwani kwa safari moja?
Mimi na wewe nakujua. Maana nikikuacha kwenda kule utaweza kuniharibia pumbavu.
Mimi sio nipo kwa naenda huku.
Utaweza mimi kuniharibia pumbavu. Wewe tuondoke bwana. Wewe vipi?
Mimi kwa naenda huku bwana, kwa safari yako kwani safari moja mimi na wewe.
Unaenda wapi? Wapi? Unaenda wewe mimi nikikuacha lazima utaniharibia. Yaani nikikuacha kidogo lazima ukuje ndo kuniharibia tu.
Mimi naenda huku bwana.